Hello, mambo vipi? I hope uko poa. Karibu tena kwenye Da Info 24, tuendelee kujuzana yale ambayo yanaendelea mitandaoni na vitu kama hivyo hapo. Sasa kile ambacho sasa hivi kinaendelea pale Next Level, watu wengi wamekuwa hawaamini, wengine wanaona kama ni uongo, ni maigizo na nini, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi pale HQ ya Next Level kwa Rayvanny kuna balaa kubwa sana ambalo time hii hapa linaendelea pale, na kubwa zaidi ni namna ambavyo tukio la kuvalishwa pete kwa Fahyvanny. Tunaamini tunaona wawili hawa walikuwa kwenye mahusiano, lakini pia akabarikiwa kupata mtoto mmoja wa kiume. Baada ya hapo katikati kuna vitu ambavyo vilitokea hapa vikaja vikawatenganisha. Ni baada ya Rayvanny kwenda kuingia kwenye mahusiano na Paula. Mahusiano yao hayajachukua muda mrefu sana, yakatokea kutokea, lakini wakaja wakatengana, then Rayvanny akarudi tena kwa Fahyvanny, na sasa hivi tunaona Paula yupo kwenye mahusiano na Mario na fresh tu, mahusiano yanaendelea na nini na vitu kama hivyo hapo. Sasa Rayvanny kuna kitu ambacho alisha kumpromise Fahyvanny kwamba walivyorudiana tu kwamba alimpromise haitachukua muda mrefu sana, anatamani waishi pamoja kama mume na mke, kwa sababu inaonekana kila mtu ujana wake, mambo mengi nini, kila mtu ashamaliza. Ukiangalia tayari washapata mtoto mmoja, ashabarikiwa kupata mtoto mmoja, na Rayvanny alibahatika kumpeleka Fahyvanny nyumbani kwao kule Mbeya, na washaka kama familia kulizungumza hili. Tayari pande hizo zote washafahamiana, lakini ilikuwa ni zamu ya Fahyvanny kumpeleka Rayvanny nyumbani kwao, na inavyosemekana tayari Rayvanny ashapelekwa nyumbani kwa kina Fahyvanny na kila kitu kipo fresh kabisa, na maana familia zote pande mbili wameridhiana kuhusu swala zima la wawili hao kwenda kuishi kama mume na mke. Sasa Next Level kulikuwa kuna event ambayo inaendelea pale, ni tukio la kuvalishwa pete kwa bibie huyu Fahyvanny, na tayari mpaka sasa hivi tunavyoongea na wewe Fahyvanny ameshavalishwa pete na Rayvanny, na watu sasa hivi wamekuwa wanashangaa mbona imekuwa ghafla, alafu imekuwa ni kama tukio fulani hivi la siri. Kuna watu kibao ambao Rayvanny anafahamiana nao, kama watu wa WCB media kibao, lakini imekuwa tofauti, haijaalikwa media yoyote na jambo hili limefanyika kwa siri. Kwa hiyo Rayvanny amesema kwamba ili tukio la kuvalishana pete asingependa kualika media au kuliweka public watu wajue na vitu kama hivyo hapo. So tusubirie tu tukio la ndoa ndio ataweza kuliweka wazi na kualika watu kuja kushuhudia ndoa yake kati yake yeye na Fahyvanny. Sisi tuwatakie tuongera kwenye hilo na Mungu awabariki sana. Tusubirie kuona tukio la ndoa kati ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny. So cha msingi endelea kusubscribe, kuturn on notification, kubonyeza alama kengele hiyo, lakini usisahau kugonga like, shusha comment yako hapa. Kila ambacho kitakuwa kiendelea kwenye tukio hili zima tutakuwa tukikuletea hapa hapa ndani ya Da Info 24. Ciao.